Maalum kwa mgeni wetu mwalikwa kwa kukubali kuja kuhudhuria jambo letu hili. Tunajua kwamba ana majukumu makubwa sana, lakini katupa heshima, tumempa heshima kumwalika, lakini na yeye kaipokea akatupa heshima kuja kuhudhuria. Mheshimiwa, asante sana. Shukrani za pekee niziende nizipeleke tena kwa mbunge wa jimbo la Kojani, Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande, naibu waziri wa fedha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli sina maneno yanayoweza kuisha kwa nini nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande, kwa sababu Mheshimiwa Chande, ukiachia mbali kwamba ni mheshimiwa mbunge wa Kojani, yeye anachotufanyia Dr. Amani ni vitu vya ajabu sana. Mwenyezi Mungu amlipe kwa neema hii ya kupewa uongozi na kukujali Dr. Amani. Ndugu wanafunzi, Mheshimiwa Chande hakuwa na mipaka ya jimbo. Mheshimiwa Chande ni mheshimiwa ambaye ni mheshimiwa wa mfano kwetu sisi. Dr. Amani hatujawahi kumuita asiitike, ingawa hajahudhuria hapa, lakini kivuli chake kipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakupa taarifa tu kwamba haya mafeni yanayopepea hapa juu ni nguvu za Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande. Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande ndiye mtu wa kwanza kusimama kuisaidia shule hii kifedha baada ya kufunguliwa mwaka 2020 tukiwa hatuna vitendea kazi. Kitendea kazi cha kwanza cha shule, photocopy machine, alitusaidia si yote, lakini ndiye mtu wa kwanza kutoa mchango wake kuliko mtu mwingine yoyote. Hadi sasa hawa vijana wanajisifu kwamba tulifanya mitihani mingi, inter school competition, mapitio ya mitihani ya ndani, mitihani ya kitaifa, kuna mchango wake. Kwa hiyo tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Chande. Lakini baada ya shukrani hizo, niendelee kuwashukuru. Leo si siku yangu ya hotuba, leo ni siku ya hotuba ya mgeni rasmi, ni siku ambayo kwamba ni kutoa shukrani. Mwengine ni shukuru wadau wetu wa elimu, wadau wetu alhamdulillah, tunasimama baada ya kuungwa mikono na wadau mbalimbali. Siwezi kuwaorodhesha wote, lakini ni wengi alhamdulillah, kila tunayemuita anaitika kwa njia moja au nyingine, japo ni kwa uchache, lakini anatuitika. Wabunge wetu, wawakilishi wetu, madiwani, wafanyabiashara, hapa tulipo tunaye mwakilishi wa Milele Zanzibar Foundation na kadhalika. Kwa kweli tunawashukuru sana, tuendeleeni kutuunga mkono kwa sababu kutekeleza jukumu la elimu ni letu sote. Kwa hamu na furaha, nimesahau hata kuanza na utaratibu wa kuanza kuitambua protocol. Naomba niitambue protocol kwa kuanza na mgeni wetu rasmi, kaka yangu hapa, Mheshimiwa Machano Haji, manager wa branch ya PBZ Bank Wete. Natambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa kamati ya skuli, natambua uwepo wa mwakilishi wa Zanzibar Milele Foundation, lakini pia natambua uwepo wa mwakilishi wa OCD wilaya, mkuu wa OCD wa wilaya yupo mama hapa, yupo kwa niaba yake. Lakini natambua uwepo na wageni wengine waalikwa, walimu wenzangu, wanafunzi, mabibi na mabwana, nitangulie kusema tena asalamu alaykum kwa mara nyingine. Baada ya kutambua uwepo huo, mheshimiwa, shughuli yetu ilikuwa ni kubwa zaidi ya hivi tunavyoona, lakini wilaya yetu imekumbwa na zoezi kubwa la kitaifa la daftari. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya yupo katika majukumu, lakini afisa wa elimu wa wilaya na yeye Yupo katika majukumu ambayo ni majukumu ya mtihani wa taifa ambayo inaanza Jumatatu. Sasa hivi tunapoongea yupo Wete kwa ajili ya kupaki mitihani. Nadhani baadaye atakuwepo pale kituo cha polisi. Kwa kweli leo yupo busy sana, ionekane kwamba wapo na tunashirikiana bega kwa bega. Baada ya hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikupe taarifa fupi ya skuli yetu. Skuli yetu ilianza mwaka 2020 kwa kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Wanafunzi wa kwanza kabisa wakafanya mitihani yao mwaka 2022, ambapo matokeo yetu kwa ujumla hayakuwa mazuri ya sifa, lakini hayakuwa mabaya ya kashifa. Hatukubahatika kabisa kupata division 1, lakini tuliopunguza kwa asilimia kubwa sana division 1, division 0, ambapo tulipata division 0 mbili tu. Mwaka uliofuata tulijikaza kidogo kupambana na division 1, lakini tulibahatika tukaanza kuzifungua division 1, tukapata division 1 mbili, lakini mwaka huu ni mwaka wa tatu kwa kidato cha nne. Imani yetu tutaanza 5, 6, 7 hadi kuendelea Mwenyezi Mungu anapotujalia. Lakini mwaka huo huo 2020 tulipofungua shule tulianza na kidato cha sita ambacho benchi ya kwanza ilikuwa na wanafunzi 53, 55 samahani. Bahati njema sana hatukuweza kupata division 0 na hatukuweza kupata division 4. Tu wanafunzi wetu wote walipata division 1, 2 na 3. Na huo ndio mwelekeo wa skuli, kukomesha division 0 na division 4. Form 4 walioko mbele yetu, imani yetu kwa matayarisho tuliyowatayarisha, tuna imani kabisa wataondosha kabisa division 0 na kupandisha division 1.